Kusimama kuambia watu ya kwamba hii bid'a ya al-ihtifal bi maulidi an-nabii sallallahu alayhi wasallam eti dalili yake ni aya isemayo waf'alul khaira la'allakum tuflihun, nafanyeni khairi ili mpate kufaulu. Kwa hivyo bid'a ni khairi kwa sababu watu wanakaa pamoja kumtaja Mtume sallam na kutaja mazazi yake na kutaja kwamba alizaliwa na akisha akanyonyeshwa na akasoma sera yake pale, inakwenda inakwenda ile sera, na kabla ya hapo anazaliwa na wakati
Hayo mazazi yake Mtume nilipozawa akawa na nuru, na mamangu aliona hivi nikalelewa. Alieleza nani? Ilikuwaje Mtume kueleza mambo ambayo kwamba kisha yatakuwa hayafai? Mimi nilizaliwa kadhaa, mimi mamangu alikuwa hivi, ndoto mamangu. Yale mambo ya maulidi yote aliyoeleza ni Mtume mwenyewe na wale masahaba walioona mazazi. Mtume mwenyewe akaeleza na hakuwakataza wale kina Shafai na msielezeni mambo kama haya, sababu yatazua bid'a siku za mbele. Yakielezwa na watu wakieleza mbele yake Mtume, kwa sababu
walau kana khairan, na kama ingelikuwa ni khairi kweli sahaba wangeliwacha. Kama tunajua kwamba kumsifu Mtume alayhi salatu wasalam na kumtengezea ihtifal na kumtengezea kadha fi yawmi maulidihi, kama lingelikuwa ni jambo la khairi, ahabbu an-nasi ahab aktharu an-nasi au ashaddu an-nasi mahabbatan lin-nabii sallallahu alayhi wasallam man? Sisi au sahaba? Sahaba rasulillah la sabaquna ilayhi. Wasingewacha fursa hiyo kabisa, wakamwambia ya Rasulullah, hapana, wewe siku hiyo umezaliwa inapita hivi hivi, hapana. Tuseme labda siku akiwa alipokuwa yuko hai, kwa sababu ya tawadhu Mtume amekataa, si ungelifanya baada ya kufa? Basi hata mmoja wao, basi angalau hata kina Imam Shafi'i pia, wacha sahaba wacha tabi'ina, mpaka huko kina Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhim jami'an, as-sahaba, at-tabi'in, atba'i tabi'in, laysa fihi ahad minhum.
aliulizwa Sheikh Muhammad Najib al-Mutii, mwanachuoni mkubwa, mukamili al-majmu', alikamilisha majmuu ya Imam Nawawi. Akaulizwa, je, maulidi kama ni kheri, mbona masahaba hawakufanya? Jawabu alijibisha, as-sahabatu ya qaum kanu ala maulidin daim, masahaba walikuwa na maulidi siku zote, wakimchota Mtume vitendo vyake, sera zake. As-sahaba kanu ala maulidin daim. Akaulizwa, mbona hakusoma maulidi kama hii? Akaambia masahaba walibakia kukusanya, kupokea. Masahaba walipokea afanyalo Mtume, likiwa ni swala, likiwa ni maulidi, likiwa wakapokea. Tabiina wakaanza kukusanya, wakakusanya zote zilikuwa na masahaba. Tabiina wakaanza kugawanya, hii ni sira, hii ni maghazi, hii ni tauhidi, hii ni balagha, hii ni fiqhi, hii ni hadithi. Hiyo hadithi pia ukitaka itakuwa ni bid'a. Masahaba walikuwa hawasemi hadathana fulani wala hadathana fulani. Mbona vitabu vyetu vya hadithi vimejaa? Bukhari hadathana fulani ni nyingi kuliko hadithi. Hadathana fulani, hadathana fulani wa bihi wa tena haya tahwili, alizipata wapi Bukhari zile? Lakini kwa sababu ni elimu ya hadithi akaiwekea upande wake, elimu ya sira ikaweka upande wake, elimu ya tauhidi ikaweka upande wake, hazikuitwa bid'a sababu zimenufaishwa. Na maulidi haitwi bid'a sababu yale mazazi yote yamepokewa.